Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli pendwa ya Tiba za Asili. Lengo usipitwe na video yoyote zijazo. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba asilia. Naam, ndugu yangu, leo naleta darasa kwa mpilipili kichaa. Mpilipili huo kichaa, ndugu zangu, una maajabu mno, una kazi kubwa mno kitiba. Naam, nimetafuta mpilipili ambao pilipili zimeiva lakini nimezikosa, lakini na imani pilipili kichaa kila mtu ambaye anazifahamu, japo katika kamera yangu hii inayochukulia hazionekani ile kivile, lakini ndio hivyo kama unavyoona hapa. Na kazi namba moja ya mpilipili huu kichaa ambaye hutumika kuongeza hisia ya tendo na kuchelewa kufika kileleni, ndiyo kazi yake mojawapo, kuchelewesha kufika kileleni na huongeza hisia ya kufanya tendo. Cha kufanya umpilipili kichaa unachotaka utumie, utatumia hizi pilipili zake, utatumia kuzila, yaani unakuwa unakula pilipili nyingi, alafu ndo unaingia katika ile shughuli, basi utakuta unachelewa, unafika hata dakika 15, 20, 30, vitu kama hivyo ya, kwa sababu hata dakika 15 ni kuchelewa pia, kwa sababu kuna wengine akiweka dakika 2 tayari, akikutana na mwanamke mwenye mimba ndo joto linazidi, utakuta dakika 1 tayari. Kwa hiyo utatumia, utachukua hata dakika 15, 20, 30 kwa raundi ya kwanza, na inaweza ikapita hapo. Kula pilipili zake kwa wingi, au utatumia mizizi yake ya umpilipili kichaa kuchemsha. Mizizi yake hiyo pia nayo vile vile ina faida. Faida namba moja, namba mbili sasa ya mpilipili huo kichaa ya kwa kutumia mizizi ni tiba mujarabu ya ulijali, manake kuongeza nguvu za kiume. Hiyo ni faida namba mbili. Kwa hiyo tatizo la nguvu za kiume sasa hivi kama la kawaida kawaida, ila ndio hivyo tu, ndo mitihani. Siwezi kusema 100% kwamba jepesi, wakati kuna watu washangaika sehemu nyingi kibao, lakini nakuomba tumia dawa hii, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utakuwa na ulijali zaidi na zaidi. Cha kufanya utachimba mizizi yake. Ukishachimba mizizi yake utaiosha, ukishaiosha utaichemsha. Ukishaichemsha basi utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14 kwa wewe mwenye tatizo la muda mrefu. Lakini kama wewe ni tatizo lako ni la muda mfupi, takriban lina siku 7 au lina mwezi au lina miezi miwili, basi utatumia ndani ya siku 7 tu na mambo yatakuwa sawa sawia kabisa. Uchemshaji kuna mara mbili. Mara ya kwanza unaweza ukachemsha asubuhi, mfano ukishatia mizizi yako unatia na maji ujazo wa glasi kubwa, ikishachemka tu unaipua unaweka chini, ikishapoa unakunywa ile mizizi, unaitoa katika kile chombo, au hata kama utaenda kuwekea katika chombo kile kile, manake unakuwa unahifadhi. Jioni pia unaenda kuichukua mizizi hiyo hiyo unaichemsha tena kwa mara nyingine yake, unaichemsha tena kwa mara nyingine yake, alafu tena unaenda unahifadhi. Utafanya hivyo hivyo. Au sasa kama una nafasi, manake yote utaichemsha kwa mara moja, manake utachukua maji, yani utajaza maji chupa lita 1 mfano ya lita 1 ile, ila sasa mizizi iwe mingi, alafu utaitia mizizi, utachemsha, ikishachemka utaipua, ikishapoa unajaza katika ile chupa. Kwa hiyo utakunywa hiyo hiyo kidogo kidogo mpaka utapomaliza, utakuwa umepona kabisa. Ila sasa inakaa kwa muda kama siku 3 hivi.
Au ingine mbili, hususan kuanzia siku 2 ndio inaanza anza kama kuchacha, lakini mpaka kuishindwa kunywa inaweza kafika hata siku 3. Kwa hiyo ukiona imechacha kabisa unaishindwa kunywa, maana yake unabidi umwage uchemshe tena. Hapo nimetoa tu maelekezo kwa jinsi ya utumiaji katika masuala ya hayo ya nguvu ya ndio hivyo. Na pia katika kuchelewa kufika kileleni unaweza ukatumia hata mizizi yake, sio mpaka utumie pilipili. Lakini kama utaweza zaidi, pilipili ndio mzuri zaidi. Utachuma tu hizo nyingi, unaweza ukatumia kula, kwa mfano katika mboga, kipindi kile kipindi unakula ugali, kwa hiyo unatumia kula. Ukishatumia kula, baada ya muda unaweza ukaenda kukutana na huyo mtu kimwili na mambo yakawa safi kabisa. Au kama utashindwa hilo, basi unaweza ukatumia mizizi yake. Utumiaji ni ule ule tu kama nilivyoeleza. Kwa hiyo hapo tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja, maanake tunarekebisha nguvu za kiume na masuala ya kuchelewa kufika kileleni. Naam, katika upande wa mizizi naomba tutoshee kwa faida hiyo, twende katika upande wa majani ya mpilipili. Naam, majani haya ya mpilipili, faida namba moja kwa majani ya mpilipili ni mvuto wa mapenzi. Mvuto wa mapenzi, kurudisha mahusiano aliyekufa, kumvuta mpenzi aliye mbali. Mwanamke anakutaka lakini wewe unamtaka lakini hakutaki. Na ndugu yangu, katika masuala ya mapenzi, kwanza utachuma majani hayo. Ukishachuma majani hayo utayaanika. Ukishayaanika majani hayo yatakauka vizuri sana. Yakishakauka basi cha kufanya utayatwanga. Ukishayatwanga majani hayo yatatoka unga wake, na ukishatoka unga wake huo ndio utautumia katika masuala yako ya kimapenzi na utafanikiwa kwa 100%. Na katika utumiaji kuna njia zake za utumiaji, ndio maana watu wengi sana utakuta wanatumia wanasema hawafanikiwi. Kwanza, cha kwanza unatakiwa mwili uwe msafi, kwa maana usafike, usiwe na nuksi mikosi. Kama una nuksi mikosi, basi oga hata maji ya bahari kwa lengo la kuondosha hiyo nuksi mikosi na mwili kuwa msafi zaidi. Katika masuala ya mapenzi, mfano kurudisha mahusiano yalokufa, kumrudisha mpenzi wako wa zamani, cha kufanya unatakiwa uyafahamu majina yake angalau mawili au matatu, na kama utalijua na jina la mama yake basi ndio itakuwa vizuri zaidi. Cha kufanya wewe utaanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bini fulani, nia na madhumuni yangu ya kutumia dawa hii we pilipili ni mvuto wa mapenzi, basi nami nakutumia mmea wewe na kutumia mti wewe kwa lengo la kurudisha mahusiano yangu. We fulani bini fulani. Kwa hiyo hapa utantaja jina la wewe mwanamke. Mi nakuita leo, nahitaji turudiane kuanzia sasa, popote ulipo. Unipigie simu, unitafute, wala usile wala usinywe wala usifanye chochote. Kuanzia sasa mimi nishakutafuta sana na nikuambia swala la kurudiana na walatia ugumu. Sasa kuanzia sasa uinue simu yako we mwenyewe unipigie simu na useme, bwana, yalopita amepita, mimi nakubali turudiane na weye ili tuweze kulea watoto wetu au ili tuweze kuishi. Kwa hiyo utafanya hivyo, muda huo unafanya hivyo utakuwa unanyunyiza kidogo kidogo katika moto, manake yani utaandaa kiteso cha moto kinafahamika au kigae, alafu muda unasema hivyo manake unainyunyiza kidogo kidogo, manake inakuwa inaungua. Unakuwa unafanya hivyo. Kwa hiyo utafanya hivyo katika uchomaji kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yatakuwa vizuri zaidi. Masuala ya mapenzi ni mepesi endapo utapitia katika njia yake. Asubuhi zaidi utafanya hivyo kabla jua kutoka, yani maana yake kabla jua kuchomoza, na utaelekea ule upande ambao jua unatokea. Kwa hiyo utaangalia eneo lako jua linatokea maeneo gani, kwa hiyo ndio utaelekea Upande huo ambapo jua linatokea, aidha umekaa au umesimama. Utaanza tu kutaja jina lako, na kama hivyo nilivyokuambia, jioni utaelekea ule upande ambapo jua linazamia baada ya jua kuzama, ndio utafanya hivyo kwa siku 7. Kwa hiyo hata kama jua asubuhi lishatoka unaweza ukafanya, na jioni hata kama jua halijazama, lakini jioni inakuwa si rahisi kwa sababu uzuri jua likishazama unakuwa unafanya. Kwa hiyo sasa hata kama lakini hata mchana unaweza ukafanya muda wote, tujisikie huru, unaweza ukafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio tunamuomba jambo lako linaweza likafanikiwa. Nisikupangie mimi kusema labda unafanya asubuhi, jioni, unaweza ukafanya hata mchana. Mwingine unaweza ukatumia mara moja tu na jambo lako likafanikiwa. Kwa hiyo kitu kikubwa, dawa hizi huwa zinafuata manuizo yako wewe mwanadamu. Kwa hiyo kikubwa ni manuizo katika masuala yote ya mapenzi, utatumia hivyo katika uchomaji, ila kikubwa yanatofautiana ni manuizo tu. Na wewe mwingine unaweza ukasema, ah, mimi sina nafasi ya kutumia kuchoma choma, nyumba ninaokaa ya upangaji. Basi cha kufanya unaweza tu ukatumia kupuliza. Utachota tu kidogo, utaweka katika kiganja chako cha mkono na utatumia kupuliza. Utanuiza, manuizo ni yale yale, ila unatofautiana kwamba mara kwanza nilielezea kwa njia ya kuchoma, safari hii utatumia kwa njia ya kupuliza. Kwa hiyo utapuliza tu na mambo yatakuwa safi. Naam. Pia ndugu zangu, mpilipili huo kichaa ni mvuto wa kupata kazi kwa wale wanaotafuta kazi wanakosa, hususani wale wenye certificate ambao wanaenda kuapply, lakini unashangaa kila atapoenda kuapply yeye ni mtu wa kukosa tu, lakini wengine wanapata. Yani yeye anahangaika tu sehemu 6, 7, 8, lakini ni mtu wa kukataliwa kataliwa tu ombi lake nini, yani kwa kama hivyo, yani unapeleka ombi muda mwingine kimya nini. Basi pia tumia pilipili huo kichaa, tumia majani yake, kama utataka kutumia mizizi yake ruksa. Majani unaweza ndio hivyo ukayaanika kama nilivyoeleza kule awali. Kwa hiyo katika jambo la kupata kazi hususan inauchangia kidogo kukataliwa ni mwili unakuwa na nuksi. Kwa hiyo utaoga tu hata kama maji ya bahari, alafu baada ya hapo ndio utatumia dawa hii, mambo yatakuwa safi. Ila kila jambo unalofanya lazima ulitilie nia kwa kumkabidhi Mwenyezi Mungu ili aweze kukuondosha na mabaraa na aweze kukupatia kukufanikishia hilo jambo lako la upataji wa kazi. Kwa hiyo utachukua na dawa hii, utakuwa unachoma manuizo, ndio atakuwa anatofautiana. Utaanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani ni ana mazumuni yangu ya kutumia dawa hii. We mpilipili ni mvuto wa mapenzi, na mimi na kutumia dawa wewe kwa lengo la hitaji nipate kazi. Mi fulani bin fulani nimezunguka sehemu kadha wa kadha, nimepeleka maombi sehemu kibao na nimekataliwa. Kwa hiyo leo mimi Mwenyezi Mungu nakukabidhi haja hii, nahitaji nikubaliwe jambo langu haraka kwa haraka zaidi. Popote nitapopeleka naniu ombi langu niweze kukubaliwa. Na nilipopeleka maombi yangu basi niweze kupigiwa simu na lijibiwe kwa haraka zaidi na zaidi kuanzia sasa. Ya, kwa hiyo mambo yatakuwa vizuri, na kama sehemu peleka maombi basi maombi hayo yatajibiwa kwa haraka zaidi, na utakuwa mtu miongoni mwa mwenye kutafutwa ili kupatiwa hiyo kazi. Na hata wewe usiyekuwa na certificate sehemu ambazo haziruhusu kutumia hayo mambo ya certificate, pia unaweza ukatumia katika masuala yako ya kazi. Kitu kikubwa ni manuizo tu ndio inakuwa inafuata dawa hiyo. Naongea kwa taratibu taratibu ili watu wanielewe zaidi, kwani mpilipili huo Sisi tunakuwa tunafahamu natumia kula tu pilipili zake kama ni kuchangamsha mdomo nini, lakini pia na kazi zake kitiba. Hakuna mti usiokuwa na faida kitiba, ila tatizo ni kujua tu. Hapo mimi nishamaliza katika upande wa kupata jua kazi. Utafuata kama uchomaji kule kule kama mwanzo lakini unaweza ukachoma kwa mara moja, mara mbili, ukashangaa mambo yanakuwa safi. Hilo nene kudura za Mwenyezi Mungu anataka kupitisha lake inakuwa so mpaka unani usiku nyingi, unaweza ukanani mara moja na akalipitisha likafanikiwa. Kwa kama hivyo pia vile vile kuonekana, kukubalika, kukidhiwa haja, kuthaminiwa, utumiaji pia naye utautumia huo huo tu. Unaweza ukatumia katika masuala ndio hivyo, utumiaji ule ule kuchoma, kupuliza. Unaweza vile vile ukatumia hata kuchanjia mwilini. Unaweza mvuto ukawa nao mwilini na ukaepukana masuala ya kuchoma choma nini, lakini unaweza tu kutumia hata kupuliza na kuchoma katika masuala hayo ya kuthaminiwa, kukubalika, kuonekana zaidi. Kubwa zaidi hii inakuwa inafuata ni manuizo yako tu. Hapo mimi natoka katika kipande hiko. Pia na upendo kazini, kupandishwa cheo. Upandishwa cheo kazini, cha kufanya hii dawa namba moja, unatakiwa kwanza aidha uichanjie mwilini, kwa maana unakuwa unafufua nuru ya nyota yako, maana yake unapandisha nyota. Na hiyo namba moja hiyo. Namba mbili, kama utakuwa uchanjii mwilini, manake wewe unatakiwa uyapate majina ya huyo bosi. Huyo bosi wako ukishapata majina yake ndio utumie kunuiza, mimi fulani bin fulani, nina madhumuni yangu kutumia dawa hii leo. Mpilipili ni mvuto wa mapenzi, na mimi natumia dawa hii kwa lengo nahitaji nipendwe, nionekane, nithaminiwe, nisikilizwe zaidi katika kazi yangu, nipandishwe cheo, nionekane mimi ndo mimi, wengine wote waonekane sio kitu, mimi ndo nionekane zaidi na zaidi. Ndio kama hivyo. Kwa hiyo unaweza mambo yakawa safi kabisa. Kwa hiyo nyota, nuru yako inakuwa inapanda na mambo yanakuwa mazuri zaidi, na utakuja kunikumbuka. Yaani unaweza kuona kama masiala masiala au kama kitu cha mchezo hivi, lakini mimi nakwambia tumia hii.